Kija kwa mchezaji wako Field Marshal Kalidou Koulibaly ana character hizo, sifa hizo, ni kweli ni commanding defender.
Huyu Ismail Toure.
Ismail Toure commanding defender, anafika vizuri kwenye matukio, mguu wa shingo, mguu wa roho, ana uwezo wa kucheza aerial balls, mipira ya vichwa, sibora vizuri eh? Ni wale mabeki wa fia timu. Unamwona anavyocheza Rushine De Reuck ni mfia timu, ndivyo ilivyokuwa kwa Ismail Toure. Unamwona anavyocheza bwana mdogo Wilson Nangu ni mfia timu, ndivyo anavyocheza Ismail Toure. Kwa kwenye eneo la kupata beki, Simba amepata beki, uwezo mkubwa wa kupiga pasi, kwa sababu kwenye rest defense wanabakia watu wawili pale karibu na eneo la mstari wa kati, ambapo kwenye ile zone sasa wale inabidi wawe na huo mtazamo chanya kwenye kupiga pasi zinazoitoa timu kutoka nyuma kwenda wapi, lakini kupeana pia majukumu, aidha mmoja kwenda kushambulia, mwingine kubaki, mwingine kubaki kwenda kufanya nini? Kushambulia. Sifa nyingine ya mwisho ni kiongozi. Kiongozi ukifanya makosa acheki na wewe, kwa sababu ni ana hiyo mentality ya ushindi, na ndio maana Steve Barker alikuwa anampenda sana alipokuwa Stellenbosch. Pale kwenye kikosi cha Stellenbosch alikuwa anapacha yeye pamoja na Thabo Moloisane, ambaye Thabo Moloisane hivi sasa anahitajika kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs. Kutoka wapi? Stellenbosch. Nimeona wameshakubaliana makubaliano ya awali na Kaizer Chiefs. Mwishoni mwa msimu Thabo Moloisane, mchezaji huyu beki kisiki kutoka Afrika Kusini, anaenda Kaizer Chiefs. Inabomolewa sasa ile combination. Wakati Ismail Toure yeye alienda Banyas. Umeona eh? Na kule alikuwa anacheza mechi zote. Mazingira kwa taarifa nilizokuwa nazo kwa sababu anasimamiwa na Zambro Traore ambaye anawasimamia kina Ziki, kina Dumbia, nani, umeona? Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, wachezaji wengi kutoka Ivory Coast anawasimamia Zambro. Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, mazingira yamemfanya afanye nini? Arudi wapi? Afrika. Uarabuni kule kaona ovyo. Karudi zake Simba Sports Club kwa sababu Simba alikuwa na uhitaji na Simba aliwasiliana na Zambro. Zambro akamwambia mbona Steve Barker anajua? Umeona? Okay, Steve Barker akasema bwana huyu mtu kweli mimi namuhitaji. Kwa hiyo wasiliana naye, wakala wake wakasiliana na Zambro. Zambro kweli kwa sababu katoka ASEC Mimosas. Na ASEC Mimosas ujue wachezaji wengi wanaotoka pale wanapita chini ya Zambro Traore ambaye amekuwa akiwasimamia sana. Kwa hiyo Simba amepata beki kisiki, beki wa maana, mvuja jasho.
Balaa jipya hilo.
Yeah, true that. Ni balaa jipya. Ya balaa jipya, balaa jipya mjini.
Sawa sawa. Hamisi Kabwe, tumekuwa tunazungumza mambo mengi sana kuhusiana na tetesi za usajili na tetesi ambazo umezitaja Hamisi Kabwe, nyingi zimekwenda vile vile kama ulivyosema, wachezaji wametambulishwa. Tunakushukuru kwa hilo, lakini tukasema tetesi lazima tukupe maua yako ndugu.
Ni maua yangu. Nashukuru sana kwa hilo. Japo kuna watu wengine ndio hivyo, lakini ukweli ni kwamba tetesi ninazozitaja na ninapambana sana kutafuta hizo tetesi, nyingi zinakuwa ni za kweli.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na hii tukasema bwana, hatuwezi tukaiacha tetesi kumhusisha Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, tukasema tukufuate mbukuzi wa soka.
Sio tetesi. Hizo sio tetesi wala nyepe nyepe yoyote. Hiyo ni official. Chama anajiunga na Simba, mkataba ni mwaka mmoja, wamesaini kwanza miezi 6, wamwangalie akiperform wanamuongeza miezi 6 mingine. Makubaliano ni mkataba wa mwaka huu, ila amesaini miezi kwanza, ila kuna uwezekano wa kuongeza miezi 6. Sibula vizuri. Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, Chama tayari kaishamaliza kila kitu. Ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu Chama kujiunga na Simba, na inawezekana kwenye safari ya leo kwenda Nandi Tunisia, msishangae mkamuona Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama na yeye akiwemo kwenye msafara. Yeye golikipa Mamadou Tanji, kwa sababu Simba kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi ni kwamba jana Mamadou Tanji alifanya mazoezi na kikosi cha Simba Sports Club, golikipa mpya wa Simba. Simba vizuri. Kwa hiyo wote hao msishangae kwenye msafara wa leo kusafiri kwenda Tunisia mkawaona, mkakutana na surprise nyingi. Si huyo hapo. Si huyo hapo, mkakutana na surprise nyingi pale airport. Umeona, najua utakuwepo.
Lazima ni
Kwa hiyo kaka, mnaweza mkakutana na surprise nyingi sana.
Kaa ukijua ya kwamba Mwamba Lusaka Chama amerudi Simba.
Sahihi kwa Chama kurejea katika wakati huu, performance yake ametoka Young Africans imeonekana hawajadeliver kile ambacho wengi walitegemea. Kaenda Singida Black Stars, anarejea Simba. Yule Chama ndio huyu anayerejea sasa.
Kuperform ama kutokuperform, mimi sio Mungu. Siwezi kutabiri kwamba Chama anaweza akaja akaperform ama akashindwa kufanya nini? Kuperform. Mimi sio Mungu. Ila kwa kile ambacho alichokionyesha Singida Black Stars, Chama klasi yake iko pale pale. Kilichobadilika kwake ni umri.
Ila kasi iko pale pale.
Umri. Klasi iko pale, daraja lake liko pale pale. Chama atabaki kuwa Chama. Ila umri. Umri ndio unamtofautisha Chama wa mwanzo na Chama huyu hapa. Inawezekana work rate yake ikawa sio ile, lakini kwa kile alichokionyesha Singida Black Stars bado inaonekana anaweza akatoa kitu. Tena kwa ligi yetu hapa Tanzania, Chama anaweza akawaburuza tu vizuri sana. Vizuri tu Chama anaweza akawaburuza. Ila ni failure kwa uongozi wa Simba Sports Club. Kumrudisha Chama ni failure kwa sababu inaonekana wameshindwa kumove on kwa X. DX Chama. Viongozi wa Simba wameshindwa kufanya nini? Kumove on. Licha ya DX kuondoka akiwatambia kweli kweli. Kwa sababu mimi nawe tujiulize, sababu za Simba kuachana na Chama zilikuwa ni zipi? Na sababu za Simba kumrudisha Chama ni zipi? Simulia vizuri. Ukilifikiria hilo swala kwa kina upate majibu. Lakini unakuja kugundua kwamba kama Simba wamekosa replacement ya Chama kwa muda wote huu, ni bora wamrudishe. Yaani ni bora kumrudisha kama walikuwa hawana sababu zozote za msingi za kuachana na Chama na wameshindwa kupata replacement yake kwa kipindi chote hichi, ni bora wafanye nini? Wamemrudisha.
Hivi Kabwe, tangu ameondoka, wewe jicho lako la uchambuzi, hajapatikana mchezaji mwenye kariba ya Chama?
Hajapatikana mchezaji mwenye kariba ya Chama, ila walibahatika kupata mchezaji ambaye aliwapa kitu tofauti na Chama, ambaye ni nani? Ni Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua msimu uliopita, hata kama namba zake zilikuwa za kuungaunga, lakini aliwapa kitu tofauti kabisa. Goals and assist kwenye ligi kuu alifikisha 25. Kuna mechi muhimu, kwa mfano kama mechi ya Sfaxien ugenini kule, na baadhi ya mechi alifunga hapa magoli muhimu sana Jean Charles Ahoua. Simula vizuri. Hakuwa kama Chama, lakini alitoa kitu tofauti na Chama. Simula vizuri. Ni ngumu kwanza kumpata mchezaji aina ya Chama au mchezaji ambaye atafanana kila kitu na nani? Na Chama. Ila unaweza ukaingia sokoni ukampata kiungo mshambuliaji bora na mzuri kuliko Chama na akakupa kitu tofauti. Lakini pamoja na Jean Charles Ahoua kufikisha yale magoli na assist kwenye eneo la ubora na daraja, bado hakumfikia Chama. Yaani uko ukimwangalia Chama na Jean Charles Ahoua unaona kabisa kwa Jean Charles Ahoua kuna kitu kimemiss. Yaani kuna kitu kimemiss. Kwanza kulitawala lile eneo la kiungo cha ushambuliaji, decision making yake. Sometimes Jean Charles Ahoua alikuwa ni mchoyo, mbinafsi. Sijui vizuri, tofauti na Chama. Alikuwa anajiangalia yeye zaidi kuliko klabu. Ila Chama kuna muda anaiangalia klabu kuliko yeye binafsi. Huo ndio tofauti wa Chama na wachezaji wengi. Ndio maana Chama anaweza kuwa kwenye box akaminya mtu, ana nafasi ya kufunga, akamwekea mtu afanye nini? Afunge. Ana tabia za Bruno Fernandes. Na Chama tabia zao huwa hazitofautiani. Tabia maki watu hawachelewi kuniungia maneno. Huyu naye kamfanisha Chama na Bruno, wachambuzi wetu, maana wachambuzi wetu nao. Maana watu wanakoga wanajitwaga ufahamu. Sio vizuri tabia zile. Sababu Bruno sio mchoyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hakuwa na hizo sifa. Kwa kwangu mimi sitaki kumaliza maneno Chama kurudi Simba kwamba oh labda atafeli na nini atafaulu, hapana. Ila ninachokiamini ni kwamba Chama ni mchezaji mzuri, klasi yake ni ya juu, lakini umri wake ni mkubwa. Sidhani kama anaweza kawapa kitu hicho kikubwa kama alichowahi kuwapa huko. Lakini kwa mpira wetu kwa Afrika wa Tanzania, Yaani nilikuwa naangalia mechi ya Yanga, nilikuwa naangalia mechi ya Simba, intensity ni ndogo mno ambayo Chama kwa umri wake ule ule aliokuwa nao Chama anakichafua vizuri. Sasa kama Khalid Aucho tu anakimbia miaka 40 anachafua bongo. Sembuse Chama. Simula vizuri. Sembuse Chama kaka.
Sawa, Kabwe, Young Africans walikuwa na Chama. Tunaweza tukasema Chama alifeli Young Africans.
Yeah, of course alifeli. Chama alifeli Young Africans. Kwa sababu hakupata tena nafasi ya mara kwa mara kucheza. Na kibaya zaidi alimkuta mtu mmoja anaitwa Stephen Aziki. Hakupata nafasi. Kwa hiyo hata move ya Chama kwenda Yanga kwanza, Chama mwenyewe ilikuwa ni wrong timing. Alifeli. Yaani kitendo cha Chama kuwaza kwenda Yanga, alifeli. Chama kutoka Simba kwenda Yanga alifanya nini? Alifeli. Ilikuwa ni bad timing. Chama alipaswa kuendelea kubaki Simba kwa legacy aliyoitengeneza. Simula vizuri. Wala hata kusingekuwa kuna maneno yoyote. Chama angeendelea kubaki Simba, utawala wake angeacha kuwavimbia. Simula vizuri. Angeacha kuwavimbia Simba Sports Club. Angeacha kuwavimbia. Kwa nini awavimbie? Bila vizuri. Hakupaswa kuwavimbia Simba. Alipaswa kuwaheshimu kama klabu ambayo imemtengenezea jina na heshima. Hakupaswa kuwa anawasumbua sumbua. Chama shida alikuwa anawasumbua sana. Yaani akiperform tu ikifika issue ya mkataba anawasumbua mara hivi mara vile. Mashabiki wa Simba roho juu juu kama mkungu wa ndizi. Pressure, tunamkosa Chama. Chama, Chama, Chama. Na hivyo alikuwa anasema kwamba eti akija Chama nani akija kocha, kocha ndo aingie kwenye mfumo wa Chama. Yaani walikuwa na mapenzi makubwa kiasi ambacho wakasahau kwamba yule ni mchezaji anaweza akaondoka muda wowote na saa yoyote, lakini timu ikabaki pale pale na makocha akafanya nini? Wakabadilika. Chama alikosea pakubwa sana. Simba aliwakosea pakubwa sana mashabiki wa Simba. Na nafikiri kutokana na kutokupata hizo baraka kutoka kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba na mapenzi waliokuwa nayo, kuhisi kwamba ni usaliti, na ndio maana kote alipopita kufanya nini? Hakufanikiwa. Matokeo yake kazunguka kote, karudi wapi? Karudi pale pale Simba, ambapo ndio palimpa heshima, palimfanya Chama akawa mkubwa, watu wakamuimba na wengine wakamuona. Na ndio maana Chama alikuwa akienda popote, akirudi Simba na waka. Alipoenda Berkane, aliporudi Simba, moto ukafanya nini? Ndio Yanga tena wakafanya nini? Wakamtaka. Kwa ukiniuliza mimi Chama alifeli, na kwamba yes, alifeli big time.
Sawa sawa. Hamisi Kabwe, tumalize na hili. Chama anarejea Simba kama ulivyokwisha kusema, lakini michuano ya kimataifa wengi wana wasiwasi, je, atashiriki? Kwa sababu alikuwa Singida, Singida ilikuwa pia kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
Sasa kama kacheza na Singida michuano ya kimataifa, kwa nini asishiriki? Umeona kuna mechi zile ngumu za kimkakati. No, kuna mechi ngumu za kimkakati ambazo mwalimu huwa anaenda na game plan. Kwa mfano mechi ya ugenini ya Tunisia, Simba hawawezi kwenda kujiachia. Hata wao unaona Waarabu wakijaga kwenye mechi za ugenini huwa hawajiachii. Hizo ni mechi za kimkakati. Unaweka watu ambao ni wagumu, wabishi, ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya nini, wa kuzuia. Kwa sababu ndio nature ya mpira wetu barani Afrika. Ndio nature ya mpira wetu barani Afrika. Huwa hatupendi kupishana. Tofauti kwa mfano kama leo kuna UEFA Champions League. Angalia UEFA Champions League. UEFA Champions League au labda kaangalie Copa Libertadores, mashindano ya Amerika ya Kusini. Au tuseme hata CONCACAF, mashindano ya kwao. Watu wanapishana. Si vizuri? Hata ugenini iwe wapi iwe nyumbani. Lakini kwetu utamaduni huo hatuna. Kwa mechi za kimkakati Chama inawezekana zikamsumbua na inawezekana mwalimu asimpange. Lakini mechi ambayo Simba wana utawala, Chama huaga kama Messi hivi. Na ndio maana unaona watu wengi walikuwa wanamlaumu hata mechi za Simba na Yanga. Chama haonekani kwa sababu ni mechi ambayo inatumika energy nyingi sana, sio tu akili yani. Yani inakuwa ni mechi ya kukamiana. Na Chama huwa zaidi anapenda uhuru. Penda uhuru wa kucheza. Sio vizuri. Kwa huo ndio uhalisia. Kwa kwangu mimi nafikiri hata kwenye mechi za kimataifa zile ambazo Simba wanatawala atawasaidia kwa daraja lake. Sijawahi kumkosea heshima Chama kwenye daraja lake. Lakini aliwaumiza sana wana Simba na huko alipopita alifeli. Na Simba pia kumrudisha ni failure kwa uongozi. Msimamo wangu uko pale pale, watu wanielewe. Ni failure kwa nini? Kwa uongozi.
That is over bro.
Shukrani sana Kabwe.
Nashukuru sana kaka.
Bwana, wakati dirisha dogo bado liko wazi, mnyama akiendelea kufanya maboresho rasmi siku ya leo kamtambulisha Ismail Toure, beki huyu kutoka Ivory Coast. Nikasema nije kwa Hamisi Kabwe.
Field Marshal.
Ha?
Field Marshal.
Field Marshal Ismail Toure.
Acheki na wowote.
Ha?
Field Marshal Ismail Toure acheki na wowote, kitasa cha boli.
Mwamba kweli kweli lakini.
Mwamba, mwamba. Mwamba kaka. Kama kuna usajili ambao Simba wamefanya kwa kutulia, angalau unaweza ukawapa credit viongozi, ni dirisha hili dogo kiukweli. Sasa sijui kwa sababu wana Simba wamelalamika sana. Sometimes ujue malalamiko haya yanasaidia Ngwale.
Saidia kweli.
Yanasaidia ujue hivyo wana Simba wanavyolalamika, wanavyowapigia kelele viongozi wao, na nini, tia pressure. Unajua sometimes hata viongozi wanaona kelele mbona zimekuwa nyingi? Unajua vile. Hii hali haiwezi kuwa nzuri. Kwa hata wenyewe wanashtuka, unaona, ngoja kwanza twende tukahakikishe kwamba tunasajili vizuri kwa ajili ya kuwaridhisha mashabiki. Of course mimi nafikiri Simba wamesajili vizuri kiukweli. Kama kuna dirisha ambalo wamesajili vizuri Simba ni hili hapa. Na wamesajili vizuri kwa sababu kelele leo, nataka leo tena umekuja wakati mzuri sana. Nataka tupeane elimu. Wamesajili vizuri kwa sababu ya kelele na kwa sababu wamekuwa wakifanya maamuzi mabovu. Ngwale, maamuzi mabovu viongozi wa Simba wamekuwa wakifanya. Hivi unafahamu kwamba kikosi cha Simba kinaenda kuwa kipya kabisa kuanzia nusu msimu na kumalizia msimu huu?
Asilimia kubwa ya wachezaji wanaondoka.
Yaani kama atabaki ni Shomari Kapombe. Kile kikosi kilichocheza fainali ya CAF Confederation Cup msimu uliopita ni Shomari Kapombe labda na Yusuf Kagoma na Kibu Dennis.
Hao ndio wanaweza wakabaki.
Hao ndio wanaweza wakabaki.
Kabwe hizi za ndani sasa Kabwe.
Sio tu za ndani. Ninachokwambia ni kwamba ukitaka kujua kwamba kuna eneo mpira wetu unawahitaji hao ma football director na ma technical director, kikosi cha Simba kilichocheza fainali ya CAF Confederation Cup msimu uliopita anabaki Elie Mpanzu, Kibu Dennis, si ndio? Shomari Kapombe na Yusuf Kagoma. Ila wengi wao
Wengi wao.
wameshafanya nini? Wameshaondoka. Hii ni kwa sababu kuna eneo mpira wetu unawahitaji hao ma football director na ma technical director kwa ajili ya kulinda falsafa za hizi timu na kufanya sajili sahihi kulingana na makocha ambao wanawaleta. Hii ni athari ya kumwachia kocha yeye ndio afanye usajili. Inawezekana Simba walifanya vizuri kumwachia Fadlu Davids afanye usajili, lakini brother, inawakosti hivi sasa. Wanaacha wachezaji wengi ambao waliweza kuingia vizuri kwenye mfumo wa Fadlu Davids, lakini kwenye uwezo wa mchezaji mmoja mmoja bado walikuwa hawatoshi kuipa Simba kile ambacho wanachokitaka. Ukiniuliza mimi, subira vizuri. Vipi unamwangalia nani tena?
Ismail Toure.
Bado kuna mwangalia Ismail Toure.
Nilikuwa namwangalia Ahmed hapo. Umeona Ahmed alichokiandika hapo? Ahmed Ally. Soma hiyo.
Kweli characteristics za Kalidou Koulibaly. Eti beki wetu mpya Ismail Oliver Toure ana characteristics za Kalidou Koulibaly, alafu ana similarity za Alhaji Malik Diouf.
Kweli?
Nikaona Edo Kumwembe chini kaandika balaa jipya mjini. Mimi namuita Field Marshal, yani yani unajua ni aina ya mabeki ambao ni wale watata sana, commanding defenders.
Huyu ndo kafanya na Baka Stellenbosch.
Kafanya kazi na Steve Barker Stellenbosch. Kabla tujaingia kutoa profile yake, najaribu kukuonyesha kwamba kuna eneo Simba kwenye usajili. Hii ni elimu ambayo mimi napenda watazamaji waweze kuelewa. Yani najaribu sana kuwafungua ubongo waelewe kuhusiana na namna ambavyo Simba kwa wapi ambapo wanapofeli. Sio tu Simba, sometimes hata Yanga na vilabu vingine vya Tanzania wanakosa hawa watu, football director na technical director ambao watalinda falsafa, watajua namna gani ya kusajili wachezaji ambao watadumu kwa muda mrefu, aina gani ya kocha ambaye anaendana nao wale wachezaji, kuliko kumwachia kocha moja kwa moja akafanya nini, akafanya usajili. Matokeo yake akiondoka yeye, kocha atakayekuja na yeye atahitaji tena mahitaji yake. Inawezekana kocha atakayekuja asiendane na wale wachezaji waliokuwepo. Mwisho wa siku mkaanza kuwaona wale wachezaji ni wabovu. Ndicho ambacho kinachotokea sasa hivi Simba. Baada ya kuondoka Fadlu Davids ambaye aliweza kufanya kazi na lile kundi la wachezaji ambao walisajiliwa mara ya kwanza kama unakumbuka vizuri, na kufika nao fainali ya CAF Confederation Cup. Alipokuja Dimitar Pantev, alipokuja pia huyu nani Steve Barker, inaonekana kabisa kwamba kuna eneo wale wachezaji hawafiti kwenye kile ambacho wanachofanya nini, wanachokitaka hawa makocha. Lakini kama angekuwa technical director, angechukua kocha ambaye ndana kifalsafa na Fadlu Davids wakati anaondoka tu kabisa pale. Lakini pili, angeendana na wale wachezaji kwa sababu yeye ndio amewasajili. Sasa matokeo yake Simba wanaingia sokoni katika msimu mmoja baada ya kufika fainali ya CAF Confederation Cup, nusu msimu ya msimu unaofuata wanabadilisha karibia kikosi chote. Kwa sababu twende mbele tu nyuma, kwenye eneo la backline, panga pangua, atacheza Rushine De Reuck, mimi naamini anaweza akacheza na Ismail Toure ama Wilson Nangu ambao wameingia dirisha hili la usajili kuanzia dirisha kubwa mpaka dirisha hili dogo, si ndio maana yake? Anthony Mligo kushoto na Nixon Kibabage. Anthony Mligo dirisha kubwa, Nixon Kibabage dirisha dogo. Msimu uliopita mpaka kwenye fainali ya CAF Confederation Cup, ule upande ulikuwa na Shabalala na Valentin Nouma, wote hawa hawapo. Nielewa vizuri. Upande wa kulia ndo angalau yupo Shomari Kapombe na bwana mdogo David Kameta Duchu ambao walikuwepo muda mrefu. Lakini kama haitoshi, kwenye eneo la beki wa kati Chamou Karaboue anavunjiwa mkataba, anaondoka. Na yeye alikuwepo kwenye fainali lakini anafanya nini? Anaondoka. Kwenye eneo la kiungo Fabrice Luamba Ngoma aliondoka. Sijui vizuri. Wakina sijui Mzamiru Yassin wameondoka. Awesu Awesu ameondoka. Okejepha ameondoka. Debora Fernandes Mavambo ameondoka. Unanielewa lakini? Unanielewa lakini? Haya ndio madhara ya kutokuwa na football director na technical director. Wote hao nimekutajia wamefanya nini? Wameondoka. Wamekuja wapya. Amekuja Nandi bwana mdogo, amekuja Nandi bwana mdogo Semfuko Charles. Amekuja Nabi Kamara. Amekuja Alassane Kante. Simla vizuri. Amekuja Neo Maema. Ambaye na Neo Maema na yeye yuko kwenye process za kuondolewa kwenye kikosi hichi na kuletwa kiungo mwingine. Wanamtaka Palace yule wa Nandi wa Stellenbosch kuja kuchukua nafasi ya Neo Maema ambaye alifanya kazi na Steve Barker, kwenye kikosi cha Stellenbosch, ndio anakuja kuchukua nafasi hapa. Nimemsahau mwingine katikati tena pale, yuko nani? Pale katikati. Kuna mtu nimemsahau ambaye amesajiliwa hapa katikati? Hapana, sasa kama nimemsahau. Hao ndio wanaunda kikosi cha mnyama Simba. Wapya kabisa. Kiungo cha ushambuliaji Jean Charles Ahoua. Mwingine alikuwepo ni nani? Kwa Jean Charles Ahoua. Kuna mwingine kweli?
Ambaye amesajiliwa msimu uliopita.
Ambaye ameondoka. Kutoa Jean Charles Ahoua. Kutoa Jean Charles Ahoua. Hapana. Ameondoka Jean Charles Ahoua. Simba wameingia sokoni, wameenda kumnunua Libasse yeye. Nielewe. Ameongezeka bwana mdogo Morris Abraham. Kwenye eneo la ushambuliaji ameondoka Leonel Ateba Mbida, Steve Desse Mukwala. Sijui unaona vizuri, wameondoka. Valentino Mashaka. Washambuliaji wote watatu ambao walikuwa chini ya Fadlu Davids wamefanya nini? Wameondolewa. Amekuja nani? Jonathan Sowah. Amechukuliwa kwa mkopo Suleimani Mwalimu. Na hivyo sasa Simba wanamtaka Mamadou Sae. Je, Steve Barker akiondoka, akija huyo kocha mwingine na yeye akitaka kikosi kifanyiwe mabadiliko, viongozi wa Simba watafanya hivyo? Na kama watafanya hivyo, hawaoni wanatumia gharama kubwa sana? Kwa nini wasimtafute huyu mtu anaitwa football director ama technical director kwa ajili ya kuwasaidia kufanya recruitment za wachezaji, kufanya recruitment za makocha ili kuepuka kutokutumia fedha nyingi? Au ndio kile kinachosema kuhusiana na 10%? Anaumizwa bosi, kuna watu wanakula maisha. Au ndio hicho kinachosemwa? Kwani kuna ubaya gani ili kuna ndi kutokutumia gharama zote hizo kununua wachezaji kila mara, wachezaji wengi hivi? Unajua nimekutajia wachezaji wengi sana. Hasa fikiria kuna wachezaji hapo wamevunjiwa mikataba, kuna wachezaji wameachwa free, sio vizuri, na kuna wachezaji wameuzwa. Sio unaelewa vizuri? Kuna wachezaji wameuzwa. Wakina Che Malone wameuzwa, Desse Mukwala. Sio vizuri. Nilikuwa Joshua Mutale pia na yeye anafanya nini? Anaondoka. Sijui umenipata vizuri. Kuna haja gani? Kwa nini msitafute football director, msitafute huyo mtaalamu akawafanyia hizo recruitment za wachezaji, akawafanyia hizo recruitment za makocha, akawatengenezea structure nzuri, mkatengeneza scouting network nzuri kwa ajili ya kuifanya Simba iache kutumia gharama kubwa sana, iweze kusurvive na kufanya vizuri kwa muda mrefu. Kwa mfano, kama wangekuwa na kocha ambaye ameendana na kile kikosi ambacho walienda nacho finali ya CAF Confederation Cup, tuongee ukweli, kama angekuwa na huyo kocha ambaye wali au kocha ambaye angekuja tu akafanya marekebisho kidogo, lakini kifalsafa angekuwa anaendana na Fadlu Davids. Wewe unafikiria kuna gharama kubwa Simba wangetumia tena hapo katikati? Si wangeepusha gharama kubwa ambazo wangekuwa wanasajili wachezaji wengi alafu wanaacha kwa muda mrefu. Badala yake wangekuwa wanaenda wanasajili hata mchezaji au mchezaji mmoja ama wachezaji wawili hata wa bilioni mbili mbili au wa bilioni moja moja, kwa sababu gharama za kuwavunjia hawa mikataba kaka, unaweza kukuta inaweza kafika hata bilioni 4. Sio vizuri, au hata bilioni 2. Zile bilioni 2 ukitafuta wachezaji wako wawili wa bilioni moja moja, tayari usha save. Kuliko kutafuta wachezaji wengi ambao ni wa kawaida alafu unawavunjia mikataba, mwisho wa siku unapata hasara. Huoni kama kuna shida hapo?
Lazima pana shida.
Hiyo ni elimu ambayo nimeamua leo kuwapa wana Simba kuhusiana na klabu yao, namna ambavyo inavyoendeshwa pasina kuwa na mpangilio sahihi wa kisasa. Ndio maana unakuta wanaacha wachezaji wengi sana. Mwisho wa siku hata kwenye kusajili sisi tunazitoa tetesi hizi. Simba unakuta kwa sababu wanabahatisha kwenye kufanya usajili, bora vizuri, wanajaribu kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Kwa hiyo unakuta Sisi tunatoa tetesi nyingi ambazo zinahusiana na wachezaji ambao wao kwa sababu wamekuwa wanawataka na kwa sababu wamekuwa wakibahatisha. Sio umeelewa vizuri? Kwa leo anaweza akaja Ismail Toure akacheza miezi 6, asipoperform wanafanya nini? Wanamwacha. Leo anaweza akaja sijui nani akacheza labda Libase Gay akacheza kwa miezi 6, asipoperform wanafanya nini? Wanamwacha. Hauoni hiyo ni hasara? Sio vizuri? Kwa mimi kabla ya kuanza kuwasifia na kuanza kuwapa sifa za Ismail Toure, nimejaribu kuwapa na ni taswira nzima ya Simba namna ambavyo inapitia wakati mgumu, hiyo elimu ya kujua namna gani ambavyo Simba inapitia wakati mgumu na solution ni nini. Solution kwanza waondoe hiyo kamati ya usajili, inahusisha watu wengi, either wawe na football director ama technical director, au wawe na watu wachache ambao wanafanya maamuzi, tena ambao wana ujuzi mkubwa kwenye hizo sehemu za nini za kiufundi, na kufanya recruitment za wachezaji, recruitment za nini za makocha. Nje ya hapo, hii ingia toka, ingia toka kwenye kikosi cha Simba itaendelea miaka yote, miaka nenda rudi. Hata in Africans now. Sio vizuri, na wenyewe pia kuna eneo pia wana hiyo kasoro. Tuseme kwa ujumla timu zetu za Tanzania, mimi nafikiri wanapaswa kubadilika.